Bwana pale kutoka Kishamba Media anasema amekumbusha ya Jwaneng Galaxy. Ndugu yangu, ujinga ni saa ya kwenda, sio saa ya kurudi. Yale ya Jwaneng Galaxy will never happen again kwenye maisha ya Simba Sports Club. Katu hayatokuja kutokea tena. Tunafahamu tulikosea wapi, hayatakuja kutokea tena. Kwenye football tunafahamu mambo huwa yanabadilika, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu, na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna kulla shay'in sababa, amejalia kila kitu kuwa na sababu. Simba kufungwa mchezo na Jwaneng Galaxy kulikuwa na sababu, tunazijua, wanasema nini? Tumezi eradicate, tumeshazidhibiti ambazo haziwezi kujirudia tena. Kwa hiyo usitegemee Simba Sports Club akatolewa na Power Dynamos eti kwa sababu alitolewaga na Jwaneng Galaxy. Ujinga, saa ya kwenda. Huu ni muda wa kurudi Simba Sports Club, njia tunajua, hatuwezi kupotea. Kwa hiyo sisi tunajua cha kumfanya vizuri tu Power Dynamo, yaani vizuri, wala hakuna, yaani tutamla bila chumvi. Nyi karibuni Azam Complex mje muone maajabu. Mtamshangaa yule Power Dynamo kama ndo yule alijitutumua nyumbani kwao kipindi cha kwanza. Atakuja kuikuta Simba ambayo hajawahi kuiona katika maisha yake. Atakuja kuiona Simba ya ajabu vibaya mno. Na Simba kwenye mechi kama hizi za kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, sisi tunacheza kwa niaba ya Afrika, kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, Simba tunakuwa tofauti sana. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Ya Jwaneng hayo yalipita, tumeshajifunza, hayatakaa jirudie tena. Na ukitaka kuona ni kwa namna gani Simba tumeimprove wakati tunacheza na Jwaneng Galaxy. Baada ya hapo tumekuja kufuzu mara mbili tena very comfortably. Mara mwisho mwaka jana tumefuzu kwa ushindi wa kushinda mechi zote nne, haijawahi kutokea Afrika. Simba Sports Club tumefanya. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi ndugu yangu, na wana Simba wote wasikae wakaanza kukumbuka historia mbaya, kuna mazuri ambayo tumeyafanya. Bana, anaulizia kuhusiana na slogan Hamza Fumo. Slogan yetu nasema unyama mwingi mpaka makundi. Ondoka nayo hiyo. Unyama mwingi mpaka makundi. La mwisho limekaa kinani, nasema wenzenu wakifuzu wanafanya sherehe. Familia zinatofautiana. Kuna familia ambayo mtoto akimaliza darasa la 7 inakuwa ni habari kubwa kwenye hiyo familia. Sherehe inakuwa kubwa kweli kweli, watu wanafurahi kweli kweli. Kamaliza la 7, asante Mungu mkubwa. Yaani mtaani pale panakuwa hapakaliki, kila mmoja ni kamaliza la 7, jamani, kamaliza la 7. Na kuna familia mtoto hata akipata degree watu hawashtuki. Yaani hata kwenye graduation baba haendi, kwa sababu hayo ni maisha yake ya kawaida. Pengine mtoto wa kwanza ana degree, mama ana masters fulani huko sijui uchumi, baba sijui daktari wapi, sijui Mloganzila, alafu mtoto wa kwanza sijui nini nini anafanya fanya sijui wapi TRA huko afisa ana madegree 6. Kwa hiyo mtoto wao wa mwisho akipata hata degree, yani watu hawashtuki. Baba kuna mahafali, okay, endelea. Lakini wale wengine darasa 7 walifanya. Kwa hiyo hatua ya makundi kwa Simba Sports Club sio hatua ya kuifanyia sherehe. Yaani tukiingia makundi nasema alhamdulillah, tunasonga mbele. Nafasi pekee ambayo Simba tunaitamani kweli kweli ni nusu finali. Hiyo ndio nafasi ambayo Simba Sports Club tukifuzu ndio watu wote tutakenua. Lakini makundi sijui robo finali ni kumshukuru tu Mungu na kusonga, kwa sababu sio malengo yetu. Kwa hiyo hao wanaofanya sherehe kwa kufuzu hatua makundi ndio viwango vyao, ndio level zao. Kwa hiyo tuwaache washangilie mtoto wao kumaliza la 7. Sisi huku wa madigrii hatuna shida, kwa sababu hayo ndiyo maisha yetu. Na safari hii niwaambie wale wote ambao wana makelele mengi ya kwamba Simba anashinda lakini ana furaha, anafanyaje, niwaambie tu ya kwamba safari hii tutacheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika tukiwa hatuna furaha hivyo hivyo. Wimbo wetu wa kushangilia kwa pamoja mrefu kidogo, lakini kile kipande cha mwisho kile Ndicho ambacho tunakwenda kukifanyia kazi kwa ajili ya watu kushangilia. Wimbo unaanza nilidhani wana, alafu watu wanaitikia pale, kumbe wasi, au tuimbe kwa pamoja, asema nyo waandishi. Nitaimba na wanasimba wenzangu hiyo. Kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, wamebugi ile unapiga mguu mmoja chini, wamebugi, wameatimba, kanyaga chini kuna moto. Sababu kanyaga chini kuna moto, watu wote tumesimama. Tumeweka saluti namna hii. Kanyaga. Unajua hii saluti ndo alama yetu Simba Sports. Yaani ukiona saluti ya kwanza ni askari, ya pili ni ya Simba Sports. Kwa hiyo ukiona saluti jua huyo Simba Sports. Kama sio askari huyo Simba Sports. Kwa hiyo inapigwa ile kanyaga chini kuna moto, kanyaga, kanyaga, dakika mbili na kanyaga chini kuna moto. Nakwambiaje yule Power Dynamo atabaki anashangaa majukwani huko akionana anapita, Chama anaweka goli la tatu, imeishia hapo, watu hatua ya makundi. Haleluya.